Ikiwa dunia ipo katika mtihani mzito wa kutafuta tiba ya corona na virusi hizo zimekwisha sababisha vifo vya watu wengi sehemu mbalimbali za dunia, huko China umeibuka tena ugonjwa mwingine ambao umekwisha ua raia mmoja wa China na wengine 32 kufanyiwa vipimo. Mtu mmoja ambaye alithibitishwa kuwa na maambukizi ya hantavirus amefariki dunia akiwa kwenye basi katika jimbo la Wuhan. Abiria wengine 30 waliokuwa kwenye basi hilo wamefanyiwa vipimo kuona kama wameathirika. Kifo hicho kimekuwa gumzo kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kutokana na wengi kukifananisha na coronavirus ambayo pia ilianzia China. Imeelezwa kuwa hantavirus husababishwa na panya wenye virusi hivyo na ni ngumu kwa watu kuambukizana. Kwa mujibu wa kituo cha kudhibiti na kuzuia magonjwa cha Marekani CDC, mtu anaweza kuambukizwa pale anaposhika macho, pua au mdomo wake baada ya kushika haja, mkojo au mate ya panya. So ikiwa dunia ipo katika janga zito kabisa la virusi vya corona, this time dunia imekumbwa na janga lingine tena ambalo linaitwa hantavirus. Mwenyezi Mungu aendelee kutuponya na atuepushie mbali na haya majanga ambayo yanaendelea kuikumba dunia yetu. Nimekufahamisha kupitia SamMisago TV, mimi ni Mr. Storyteller, I go by the name Rama. Cha kufanya subscribe YouTube channel yetu, lakini pia usisahau kutembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago. Pongezi za kutosha kwao Frank Knows ambao wanapatikana Sinza Makaburini, wanauza bidhaa mbalimbali, mikoba, viatu, saa pamoja na magauni, lakini pia David Sportswear kwa raba kali za kike na za kiume. Pia unaweza kuwacheki kupitia Instagram yao @DavidSportswear.